Aliuliwa kwa sababu alikuwa na boyfriend wawili na yeye ni mwanaume.
Siku tatu baada ya mauko ya aliyekuwa mwanamitindo na mwanaharakati wa kutetea ndoa tatanishi za jinsia moja Edwin Chiloba, mauti ambayo yalizua utata mitandaoni huku wengi wakikemea mauaji ya kinyama yaliyomfika Chiloba, sasa imebainika wazi kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Jackton Odhiambo ndiye aliyemuua kwa ushirikiano wa watu wengine wawili. Kulingana na ripoti ya maafisa wa ujasusi, Jackton alieleza kwamba waliishi pamoja na Edwin kwa takriban mwaka mmoja kama mume na mke, ila akabaini kwamba Chiloba alikuwa akidanga na mume mwingine na hivyo kuchukua hatua ya kumuua. Jackton alikamatwa muda mfupi baada ya mwili wa Chiloba kupatikana umetupwa katika sanduku la mabati huko Kapseret katika kaunti ya Uasin Gishu, tukio ambalo lilipelekea maafisa wa polisi kuanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha mauaji yake. Uchunguzi katika sehemu walimokuwa wakiishi huko Langas ulidhihirisha kwamba Jackton alionekana akiingia kwa nyumba na sanduku hilo, na vilevile majirani walikuwa wamelalamikia uvundo uliotoka chumbani humo, ila Jackton akadai kwamba ni panya alikuwa amekufia nyumbani humo. Matukio haya yalipelekea Jackton kutiwa mbaroni na hatimaye kupasua mbarika kwamba alihusika katika mauaji haya kutokana na udanganyifu katika ndoa yao, suala ambalo limezua mijadala mikali huku wengi wakionekana kulaani kabisa suala la ndoa ya jinsia moja. Oscar Sudi ni mbunge wa Kapseret na alikuwa na haya ya kusema.
Aliuliwa kwa sababu alikuwa na boyfriend wawili na yeye ni mwanaume. Sasa kwa ile kudabodili, ile ukora ya kufanya ukora, wale wote wakashikana wakasema huyu kijana, huyu jamaa ni mkora anatudanganya. Huyu sasa mti yao sasa huyu. Wakaua huyu kijana. Hiyo ni maneno inaendelea hii dunia ya Kenya sasa hii, kila mahali kwa mtandao wanauliza ni nini ilifanyika. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa. Culture yetu sisi kwanza kama Wakalenjin tuko na culture yetu taratibu sana mzuri. Baada ya wewe kutahiriwa, usome, upate kazi, uoe, upate familia, ukuwe na watoto. Watoto wako pia watakuwa namna hiyo, waoe, wakuwe na familia na watoto. Lakini hii maneno imekuja siku hizi ya vijana wetu, ati kijana wewe unapendana na kijana mwingine, sio ni maneno ya ushetani hali ya juu. Alafu unapata ati msichana mwingine anapendana na msichana mwingine. Hiyo ni maneno ya maajabu sana. Na hiyo ndio maneno unasikia iko huku Amerikani na wapi na wapi. Na hao wenye wanafanya hiyo, wazazi wao wangefanya hivyo hawangezaliwa. Na ndio mimi nataka niwaombe kabisa kwa heshima. Hiyo ni mambo chafu. Na ndio hiyo maneno imefanyika hapa Uasin Gishu kwa huyo kijana mwenye alipatikana alikuja akatupwa pale Kaptinga kwa sababu ya maneno machafu. Sisi tunakemea kama viongozi, na najua makanisa zetu zote ziko against. Najua nilikuwa naona social media wengine hapo wale wa gays na lesbians walikuwa wanajaribu kuleta conversation hiyo kusema ati yo walionea huyo jamaa kwa sababu ni gay. Stupid. Hawakuonea huyo jamaa kwa sababu ni gay. Huyo aliuliwa kwa sababu ya tabia mbaya. Na sisi kama Wakenya na Wakristo tunakemea. Hata nyinyi mwenye mlikuwa mnaongea jana kwa social media, tunataka tuwaambie hiyo hatuwezi kukubali kama viongozi. Ukitaka kwenda kufanya gay ufanye kwa msituni, lakini kama ingewezekana, tunataka tuwaambie mshindwe kabisa, kwa sababu nilikuwa
Baada ya kubainika wazi waliomuua Chiloba, sasa polisi wako mbioni kuwasaka wahusika wengine wawili na ili wachukuliwe hatua za kisheria. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.